J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Kwenye mechi zinazokuja, lakini inaumiza vibaya mno. Kufungwa sio big deal. Unafungwa magoli matatu kwenye mechi ambayo wewe uko nyumbani kwenye uwanja ambao kila siku unautumia. Mechi ya pili tulikuwa tuna shida kila sehemu, kuanzia kwenye coaching, pia wachezaji kiuchezaji. Kocha alidelay kumfanyia substitution Stephane Aziz Ki. Unajua tuwe wa kweli ndugu yangu, Aziz Ki hayupo vizuri msimu huu. Kuanzia ligi imeanza ni kama ana upside downward. Kwa hiyo nili expect labda kocha anaweza akampa siku mbili tatu za kupumzika, lakini kwenye mechi kama ya leo anacheza, anapewa mkwaju wa penalty, anashindwa kuscore, tunaenda kuadhibiwa goli la pili. Nadhani ni football, lakini kocha pia kuna namna aliteleza. Sitaki kumlaumu moja kwa moja, lakini amechangia pia kwa ukubwa sisi kupoteza mchezo wa leo. Nkane sio kwamba anacheza vibaya, lakini kuna mlinzi pale kama Kibwana Shomari ambaye anatakiwa kucheza. Kipindi cha kwanza wote tumeona ni nafasi ambazo Kibwana angekuwepo angeweza kutafuta matokeo, lakini tunarudi kujipanga. Tumepoteza mechi mbili, yani ukipoteza mechi mbili ni kama unaondoka kwenye matarajio ya ubingwa. Tutarudi kujipanga, hatujitoi, lakini ndio uhalisia. Hauwezi kujiita unataka mechi mbili unapoteza. Mimi nadhani tunarudi tukiuma meno zaidi. Ligi ni ngumu, tumeshapoteza michezo miwili, hata tukiongea mpaka kesho haitasaidia, lakini ndio football ndugu yangu, ndio football.
Pengine Last Born, kwa matokeo haya dira ya Young Africans tunaiona
Bado dira yetu ni ile ile, kutetea ubingwa. Narudia tena, tumeumizwa, lakini dira yetu bado ni kutetea ubingwa. Tunaenda international break tukiwa tumejeruhiwa. Wote mnajua ya Ukwasi ni mgonjwa, Boka na injury, wachezaji wetu kina Dickson Job wana kadi tatu. Katikati ni kama tumewapoteza mabeki wetu mama kabisa. Tunaanza na Andambwile, Andambwile naye anaumia, inamlazimu kocha kuweka kina Aucho kwenye safu ya ulinzi. Nadhani hilo ndio limetugharimu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaenda international break. Kama tungekuwa na mechi mfululizo kama pale mwanzoni tu, hata kama wewe ungekuwa ni mtani ungetamba. Mtani wako ambaye unakimbizana naye kwenye ubingwa anaangusha zote sita muhimu kwenye mechi mbili mfululizo. Nadhani hata wewe ungeumizwa pia. Tumeumizwa, lakini tunarudi kujipanga. It's a football. Utamlaumu kocha, utalaumu wachezaji, utalaumu sijui viongozi, utalaumu kina nani, lakini lazima uelewe football moment zinatokea. Manchester City juzi tumeona tu ameadhibiwa goli 5 sijui moja nyumbani kwake. Wale Madrid wametoka kuadhibiwa 4 sijui na AC Milan. Kwa nadhani tumeumizwa, lakini tutarudi kujipanga. Yaani in short, huu uwanja tena sio rafiki kwa Yanga.
Uwanja tena?
Huu uwanja sio rafiki kwa Yanga. Huu uwanja tumeshaona. Wote ni mashahidi hapa, mko kwenye mitandao ya kijamii, tumefanyiwa kitu cha hovyo. Mtu anajiita CEO wa timu nyingine, anakuja kuposti video za uwanja ambao hahusiki na yeye. Nadhani figisu tumeziona za wazi, tumeziona za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Tutarudi tukiwa bora zaidi. Tulipoteza dhidi ya Azam, tukajua Azam ni timu kubwa ambayo tunashindana nayo nguvu. Kupoteza dhidi ya Tabora, ndugu yangu, inauma. Yaani hawa wametoka na basi lao Tabora, wanakuja mpaka Dar, tunapoteza alama 3. Wali maasali kabisa tunapo.
Mtahamia wapi pengine?
Viwanja viko vingi.
Mnataka kwenda wapi semeni?
Uzuri KMC hawajatufukuza, ndio wenyeji wa uwanja, tunaweza tukahamia pale.
Simba wanasema kwao.
Sasa uwanja ni wa Simba wapi? Wewe unajua uwanja unaitwa KMC Stadium. Sasa ukiniambia uwanja wa Simba, mimi nadhani sasa hii ni alert kwa viongozi wangu wa Yanga. Huu uwanja sio rafiki kuanzia tu geographically, mashabiki tunatoka mbali, tukija tushaanza kulogwa. Juzi tumeona mpaka watu wana video za CCTV camera. Wanatuzingua sana, yani wanatuzingua vibaya mno. Vibaya mno mno.
Pole sana.
Shukrani sana. Mchezaji mkubwa anapitia changamoto, hata Ronaldo, Messi wote wanapitia changamoto. Kuna nyakati hawafungi, hata mechi 10 hawanakuwa hawana viwango bora. Kwa hiyo kuanza kumlaumu moja kwa moja Stephane Aziz Ki nitakuwa nakosea, lakini Azizi alitakiwa apewe likizo labda mechi 2 3 asicheze, arekebishe kiwango chake. Nadhani sasa international break itavyoisha tutaangalia tunarudi kivipi. Shukrani sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, Kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.